Kuwa anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amenena kwamba yaqidu shaitanu, hufunga shaitani ala qafiyatin ra'si ahadikum, juu ya kisogo cha kichwa cha mmoja wenu. Ala qafiyatin ra'si ahadikum, juu ya kisogo cha kichwa cha mmoja wenu. Idha huwa naman, pindipo atakapokuwa yeye amelala. Utakapokuwa wewe umeenda kulala, na bahati mbaya sisi huwa tunalala hata ile dua ya kulalia ile hatulali, hatuombi ile dua ile ya kusoma wakati wa kulala hakuna. Tunalala tu hivyo hivyo tu, si mke si mme, si asiyekuwa na mme, si asiyekuwa na mke, si mtoto, wote. Na kama wapo ni wachache sana. Tunajilalia kama vile ambavyo sisi hatukuelekezwa wala hatukufundishwa na Mtume, na asiyekuwa na kiongozi wa kumwelekeza na kumfundisha, kiongozi wake ni shaitani. Sasa kuna watu hapa huwa hawalali kwa dua hizo, wanalala kwa mujibu sheitani anavyowaelekeza. Hamna kusoma dua bana. Thalatha uqadin, basi anafunga mafundo matatu. Katika vile visogo vyetu tunapokuwa tunalala, anafunga. Yadhribu ala kulli uqdatin dhahiri, akimwambia katika kila fundo. Yadhribu, akimwambia, sio kwamba akienda au akipiga. Dhahiri, anamwambia nini? Alaika lailatan tawilun farqud, una nafasi ya usiku mrefu, farqud, wewe lala tu, endelea kulala tu. Unayo nafasi ya usiku mrefu, endelea kulala. Katika kila fundo moja anasema hivyo sheitani kumwambia nani? Yule mwanadamu ambaye yeye kamfunga fundo lile.